Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa majina naitwa Michael John Jacobo. Kweli sisi ni madereva, hatukatai kukaguliwa wala hatukatai kufuata sheria za barabarani. Ila kuna baadhi ya trafiki kama askari Sam huwa sheria hizi, kwa sababu sheria yeye ipo juu yake, muda mwingine anajichukulia maamuzi anavyotaka. Sababu yeye anadai kwamba gari hazifiki Zingiziwa mwisho wa nanili stendi tuliotangaziwa tuje kufika na serikali. Lakini hizi kuja ukiziangalia hizi ni gate pass ambazo inatolewa moja mara, yaani kutwa nzima inatolewa moja. Yeye akikukamata anakupeleka kituoni na anadai hela ambayo iko kitaratibu na kinyume cha sheria. Yaani anakuweka kituoni kwa kusindikiza umpe 30,000 kiubabe kwa sababu sheria ipo juu yake. Lakini ukiangalia 30,000 hatujui inaenda mfuko gani wa serikali yoyote. Na vitu vingine akikukamata pia hatoi risiti. Akikukamata hatoi risiti wala nini, ni 30,000 anachukua tu kwa kukutoa wewe ndani na anadai amekusaidia. Vingine anazunguka, yani anafanya patrol na bajaji. Sio bajaji ya serikali, ni bajaji ya private. Na yule mtu wa bajaji anamlipa. Sasa sijajua kwamba ile bajaji yeye ana uwezo gani wa kumlipa mshahara wakati yeye mwenyewe ameajiriwa na serikali. Kitu kingine Sam anachokuja kukifanya, ameahidi, maana juzi kati hivi alitoka kuumia. Aliahidi kupitia maneno yake akasema kwamba anataka kuhakikisha madereva wote wa ICE wanaacha kazi. Sasa sijajua kwamba kitu kama hichi yeye ameagizwa na nani. Sijajua. Mimi sijajua maneno ameyatolea wapi, lakini tumekuja kupata taarifa kwamba ameahidi kwamba atahakikisha sisi watu wa daladala tunaacha kazi, si haswa haswa sisi watu wa ICE. Kitu ambacho kinatakiwa kuja kufanyika, nilikuwa naomba wakubwa wanaomsimamia Sam wa serikali, OCD na wengineo, wakae naye chini, waongee naye kwamba Sam yeye ajue majukumu yake ni yapi, afuatilie sheria na haya mambo yanayosema kwamba yeye anatufanyia sisi ubabe, wajaribu kuongea naye afuate sheria zinavyotaka na asio kinyume na sheria hizi.
Kwa majina anaitwa Alfani Rashidi. Huyu bwana askari ana kauli yake moja anaitumia ambayo ni chafu sana. Mimi ni mkazi wa hapa Chanika na ni kazi yangu kubwa ni udereva, kwenye udereva vivyo kwenye ukonda nipo. Sema sasa kuna kauli moja ambayo anaitumia si mzuri. Huyo afande Sam anakukamata, alafu akishakukamata anakuweka ndani. Anakuweka ndani zaidi ya masaa mawili au matatu. Baadaye kwenye kukutoa anataka umpe 30,000. Ukishampa 30,000 baadaye anataka kutaka kuandikia viti viwili. Baada hapo anatoa kauli ambayo ni chafu, anakuambia bwana, haya magari nitahakikisha mkaendeshe kwenye viwanja vya mama zenu. Hamtaendesha tena magari mabaya. Nataka nihakikishe mpaka mnaendesha haya magari kwenye viwanja vya mama zenu. Kwanza hizi ice nazichukia sana. Hiyo ndio kauli yake kubwa. Sasa kauli kama hiyo kwa mtumishi wa umma kama yule inakuwa sio mzuri. Na je, sisi kama raia tukisema tuchukue maamuzi ambayo ya sheria mkononi inakuwa haifanyaje, haipendezi. Kwa hiyo kama nyinyi mmekuja kutusaidia ndio maana mtusaidia, ila mkiwa tumechukua ujumbe huu mkaurekodi mkaachana nao, yeye askari atazidi kufanyaje kutuumiza. Naomba kama mmechukua mmoja kuchukua ujumbe mtusaidie kwa hilo. Basi nangu mimi ni hayo tu.
Mimi ni dereva
Fanya uje bwana hapa ndio kulalamika bwana. Baba tena anachoka.
naitwa Yasini Ibrahim. Kero yangu mimi ni moja tu. Askari huyu anatusumbua sana hapa Chanika. Sawa, anasema tufike mwisho wa safari, lakini sasa barabara huko hazifai, barabara ni mbovu, magari yetu ni madogo. Akikukamata kuna kitu vya kuongelea sana sana, mtu anaweza kukueleza, na askari hajawekwa atukomoe sisi, amewekwa. Kuna askari pia, kuna kosa la kuonywa, kuna kosa la kuandikiwa na kuna kosa la kuwekwa ndani. Lakini sasa yeye anakukamata, hajui hichi wala hichi, anakuweka ndani, anakuchelewesha ndani, huku tajiri hajui, anasubiri pesa yake tajiri. Wewe umekaa mjini kwa kutegemea kazi yako ni udereva, alafu yeye anakuweka ndani mpaka saa 10 anakutoa na bado anakuandikia viti viwili. Hiyo kitu inakuja sisi kwetu inatuumiza. Ni bora mtu akuandikie uende na safari ujue unafanya nini. Alafu kwa vile yeye hamna gari ndogo kama hizi inaanza shilingi 50,000. Yeye anaandikia viti viwili 60,000. Tunapata nini sisi sasa? Yeye viti viwili 60,000. Yeye haisi inaanza 50,000. Na sisi hatulipi, matajiri hawalipi, tunalipa sisi wenyewe vyeti vyetu. Ukishindwa kazi huna. Ni kwamba si yeye anatukosesha sisi kazi. Sisi hatuna kazi kwa ajili. Yaani madereva wengi wametoka hawana kazi kwa ajili yake, kwa sababu ukishindwa kulipa deni tajiri anakuja kuchukua gari yake. Yeye ajui kwamba gari yake imeandikiwa. Yeye sisi utaratibu wa huku kwamba ukiandikiwa unalipa wewe kama wewe, sio tajiri haimuhusu. Yeye anataka keshi yake ya gari. Unaona? Yeye sisi hatujakataa. Kazi ni ya kwake. Kweli kazi ni ya kwake anafanya, lakini awe anatuonya au Atuambie kitu kinachoeleweka bwana, tunatakiwa hivi na hivi na hivi. Sasa mtu anakuchukua anakuweka ndani. Kosa la kuweka ndani halieleweki ni kosa gani? Sisi tunajua tunafanyaje? Na yeye amesema mwenyewe kwamba hakuna mtu anamsumbua. Sisi hatuwezi na yeye amesema hamna mtu anamsumbua, sisi twende wapi? Yeye anakuandikia. Kuna zingine unaingia ndani alafu ukitoka anaweza akakuweka ndani ukakata masaa 10. Ukatoka kule ndani ukampa tena hela. Sisi ombi letu huyu jamaa ajirekebishe, kwa sababu tunaumia sio sisi madereva tu wala wasafiri, mpaka watu wa raia wenyewe wanamfahamu. Hata ukiingia kwenye kila gari uliza Samu ni nani, wanamfahamu. Raia hapo wanateseka, saa nyingine watu wanaenda kupanda gari huko kwa Ngwale kutoka Kuchanika asubuhi, watoto ndio wanateseka kwa sababu yake yeye. Anaamka saa 11. Tunafanyaje sasa unafikiri?
Naitwa Ramadhani Petro Anthony Petro. Huyu jamaa mimi dereva hapa Chanika. Huyu jamaa amekuwa kero kwetu. Sawa. Wakuta gari na deni bana ya viti viwili vitatu. Sawa, ankamata asubuhi saa 12 ankamata. Avokamata akamwambia toa leseni, toa leseni unampa. Toa leseni pale. Bala kuonya yani kama gari imeandikiwa, akuonye bana sasa kalipe hii veti. Hapo kwa hapo akupe hapo hapo anakuandikia viti viwili vizima. Sawa? Akoka afu bado kirudi tena ankamata tena. Anaweka run tena.
Anakuweka ndani.
Sawa, anachukua hela tena. Ukitoka tena pale nani ikifika jioni anaja kamata tena. Basi vipi akamwambia ase mimi nafanya kazi yangu. Sawa, mimi nafanya kazi yangu. Si mimi mtu afanya tunateseka, yani anatutesa kinyama sama anatutesa, amekuwa kero kwetu.
Amekuwa tatizo sana, amekuwa tatizo, amekuwa kero.
Tunateseka. Yani tunateseka.
Yaani amekuwa ni kero, amekuwa ni tatizo.
Samu amekuwa anateseka, yani kero kwetu kwa brother. Yani mbele yetu sasa saidieni, amekuwa kero kwetu. Hatumtaki kabisa hapa.
Yaani hatumtaki, yaani kiufupi hatumtaki.
Hatumtaki. Hatumtaki kabisa.
Amekuwa ni tatizo, hatumtaki huku.
Yaani mpaka abiria, yani mpaka abiria, yani
Kwa jina naitwa Abdul Muhammad Koa, ni dereva wa Pugu Station za shule. Kero yetu sisi ni kuhusu huyu askari ambaye anaitwa Samuel. Kwa kweli anatusumbua sana kwa huku. Yaani endapo anaweza akakuta umegeuka njiani, anakwambia umekata ruti. Kata ukata ruti atakuchukua dereva atakuweka lock up ndani. Baadaye anatengeneza mazingira ya kupata hela. Akishapata hela anakuja anakutoa. Na anakwambia hakuna kiongozi yeyote anaweza akamuondoa kwa Chanika hii. Sasa sisi kama sisi ombi letu, kama endapo serikali inatusikia, kama kuna uwezekano wafanye utaratibu wamhamishe kitengo hiki au ampeleke sehemu nyingine ili tuepukane na majanga. Sababu haiwezekani Chanika nzima pakawa na askari wengi, ikaonekana wanafanya kazi ni yeye tu. Wote hawasumbui, yeye kwanza anasumbua. Alafu anachozungumza kwamba yeye hawezi akaondolewa na hakuna askari yoyote wa Chanika ambaye anaweza akamsumbua yeye kama yeye. Yeye kakabidhiwa Chanika hii. Ombi langu mimi, kama endapo kuna uwezekano wafanye utaratibu wa kumuondoa Chanika hii au akambadilisha kitengo. Basi.
Juma Hamisi Juma ni dereva wa zamani sana. Imekuwa changamoto leo askari wetu hapa Chanika anajiita Samu. Mimi juzi alinikamata asubuhi, nikampa pesa. Nikaenda ruti yangu rudi, akanikamata tena, akaenda kunitia ndani. Nikakaa zaidi ya masaa 4. Gari langu ipo kituoni nje imekaa pale. Kutoka yule bwana anataka hela. Akakuwa tena hela. Mimi akanitoa pale ndani, tulikuwa madereva kama watatu, mimi nikaondoka. Umeona bwana. Sasa hii changamoto inakuwa sio upande wa matajiri, sisi madereva. Gari linapoandika faini 4 kwa askari mwenye confidence ya kazi yake, akikusimamisha kagua deni kwa gari inadaiwa, atakiwa kuruhusu uende. Lakini wewe bwana hana hivyo. Akikukamata gari ina viti 4, anakuongea tena vitatu au viwili. Anakwambia mimi ndio Samu. Alafu anaongea kwa dharau. Kwa hiyo ndugu waandishi habari, sisi mtu kwa kweli imekuwa ni changamoto kwetu. Tunaumia sisi. Na hizo faini za sisi sio matajiri. Sasa gari kama hii inamiliki viti 4. Hesabu yake gari shilingi 45,000 mpaka 50,000. Kwa sababu chukua hiyo gap. Tunafanyaje kazi? Umeona bwana? Alikuwa ni tuishi naye kibinadamu. Tunajua yuko kazini na sisi tupo kazini. Na zote askari na dereva ni mtu rafiki yake barabarani. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima tupendane. Sisi tunabaki bwana hana hivyo. Chanika yote sio sisi tumuulize dereva yote. Samu ni nani? Anakwambia hakuna mtu kunisumbua. Hata abiria yote muulize, anakwambia Samu yukoje, atakupa story yake. Kwa hiyo jamani, sisi tumechoka na huyu mtu. Tunaomba serikali itusaidie. Kweli maskari tunafanya kazi muda mrefu, lakini huyu imekuwa ni changamoto katika hizi sekta ya Chanika. Kwa hiyo tunaomba hebu serikali tusaidie na huyu askari huyu. Mimi yangu ni hayo.
Naitwa Twa Salambwe. Kero yangu mimi kubwa sana. Yaani kwa mazingira ambayo tunaofanya kazi sisi watu daladala, imekuwa kwamba tunauza bangi.
Yaani hatufanyi kazi kama vile anafanya kazi watu wengine, yaani kama tunauza bangi. Hasa sisi wenye ice. Inafikia hatua mtu anakukamata anakupiga 60,000. Yaani sio kosa moja, anakupiga makosa mawili mpaka matatu. Yaani ina maana kama anakukomoa. Hizi gari zenyewe hesabu unakuta shilingi 50,000, 60,000. Mtu unapigwa 90, unapigwa 60. Anakwambia nataka paka magari yote mkaendeshe majumbani kwenu. Hizi askari anaongea vitu kama hivi ambavyo havina maana. Yeye ingekuwa kama yeye anaendesha hizi daladala na yeye ndo ana familia, angeweza kufanya hivi vitu tunafanya sisi kila siku tunalipa 60,000, unakamatwa unawekwa ndani. Ukitoka ndani tena unapewa 50,000, si unatoa 20,000, 30,000, kila mmoja anavyotoa anajua mwenyewe anavyotoa hela, jinsi anavyokuwa na nanili, ana halasi. Sasa inafikia kipindi yani kwamba hizi kazi sasa sisi tunashindwa kuelewa serikali. Je, tukaibe na sisi tuingie mzigoni au tufanyeje? Kwa sababu sisi ndio madereva tunaendesha na tunalipa makodi na tumesoma, lakini vitu tunafanya ni vya ovyo. Vitu ambavyo haviwezekani, ndio ukiangalia vitu ambavyo yani hata ukiangalia unaona vitu ambavyo havina yani hata havileti maana. Umeshafahamu? Inatakiwa mwisho wa siku kwamba askari na sisi kweli tuwe wote tuko barabarani, tuwe wote moja. Lakini askari kuna askari sisi wanatufanya kama sisi ni watu ambao wakutukomoa. Hasa huyu askari wanamuita si Samuel, si Sam, lakini michezo yake ndio hiyo, unaona anakaa kwenye bajaji anajificha ficha nini? Hasa askari unajificha, maana kupewa nguo nyeupe ni nini? Askari kwa nini ujifiche? Umepewa nguo nyeupe mradi uonekane. Wewe askari wa tochi unajificha. Unakaa kwenye bajaji unavizia gari ukamate. Ili iweje? Cheti 60 90 unapiga mtu unamweka mtu ndani. Simu hizi zinatoka ndani. Tumeua. Masuala gani ndio ambayo tunaitiana sisi madereva? Yaani kiasi ambacho sisi kero tumechoka. Yaani sisi tunaomba nyinyi waandishi wa habari mtusaidie hili swala jamani. Na hata kama kuna makamanda wakuu watusikie, watusikilize. Yaani askari zao wanafanya kazi kwa kutukomoa sisi. Sisi tuna familia, tuna watoto. Sisi kuiba hatuwezi. Kama wanataka sisi tuiba watuambie tu tujue. Sisi hatupendi biashara ya kuiba, ndio watu tunahangaika wenyewe na familia zetu tunahangaika nazo. Tunapata sisi 2000, 3000 ndio tunahangaika na familia zetu. Ndio maana wajane wanakuwa wengi, wanawake wanakuwa wengi, tunawaacha, tunawapa talaka. Maisha yenyewe magumu, tunapata msongo wa mawazo barabarani. Kila siku unakuta huyu kaja, huyu askari kwa kuandikia hivi, huyu mara kidogo, mara hivi. Yaani haieleweki sasa mtu askari muda gani anaenda kwenye kujinanili kusaini, muda gani ameanza kazi, yani unakuta vurugu tu yani. Sasa waandishi wa habari sisi tunaomba msaada wenu na viongozi wanaotusikia watusikilize. Malalamiko yetu sisi ndio hizi ice tena tunapata shida kabisa. Hizo bajaji zinayuta ni piu, hazikamatwi wala haziandikiwi. Pikipiki zinayuta, lakini daladala tu, yani issue daladala imekuwa ni fujo. Yaani imekuwa ni kero. Sasa sisi tukaendeshe baada askari anakwambia tukaendeshe yetu gari chochoroni, tukaendeshe sisi gari chochoroni na familia zetu. Mimi ndo mimi nishaongea kama mimi na hamna nini yote anaweza kuzungumza. Sasa askari naye anajigamba, ina maana tumuelewi ana kitu gani anachokitegemea. Sisi wengine tunamshtakia Allah tu. Hatuwezi kusema labda tuje tumkabe tufanyeje. Sisi tunamshtakia Allah, ndio mwisho wa siku watu wanakufa ovyo ovyo, wanashindwa kujitambua. Sisi kazi yetu kupiga nuni tu sisi. Biashara yetu tumemaliza. Hatuna tena mengine ya kuongea.
Mimi naitwa Swalehe Abdalla Suleimani, dereva wa daladala hapa Chanika. Lakini leo sipo kazini. Mimi huwaga sio mwongeaji sana, lakini panapobidi wakati mwingine inabidi uongee. Huyu mtu anaitwa Samueli imekuwa ni kero kwa wananchi. Nikisema kero kwa wananchi ninamaanisha na ninavyoviona. Sawa. Asubuhi saa 11 yuko hapa. Abiria wengi wanatoka Zingiziwa, watu wanatoka Omboza, si wanatoka wapi, wote wanakuja kufuata sheli pale huduma, kwa sababu sheli pale ndio kwenye taa, kwenye usalama. Kwa hiyo gari zote zinatoka huku zinakuja nageuka pale, abiria wanapata huduma, wanakwenda mjini. Uwezi akatoka hapa gari akenda kule stendi kule, sasa unakuwa ni kiza usiku, watu wanaogopa kukabwa, kila mmoja na bidhaa zake na kila mmoja anaenda kwenye huduma zake. Umeshaelewa? Sasa unapokuja asubuhi saa 11 unapowakataza hapa gari zisije watu, inakuwa unawapa shida abiria, tena shida kubwa tu. Mimi naona wanapata tabu, watu wanakimbizana, wengine mpaka wanaparamia mapikipiki. Sasa hilo sio kitu kizuri. Umeona bwana. Wengine wote, askari wengine wote wanafanya kazi vizuri tu. Utawakuta kwenye pointi zao, kwenye zebra wamekaa wametulia, hawana shida. Umeona bwana. Wakusimamisha unakosa 1 2 3, wanakuonya. Bwana kuna 1 2 3. Umeona bwana, una cheti pupu, nenda kalipe. Umeona? Lakini sasa imekuwa kero mpaka askari wengine wanasema jamani, hii mbona ni kero? Kila mmoja 60 90, kila mmoja 90 90.
Umeona bana, mimi hajawahi kuniweka ndani, lakini wapo ambao gari ambazo zimewekwa ndani, mtu anageuka anakwenda anaweka ndani, wanasema wanatoa 20,000 au wakaambia toa 20,000 ukitoka na kuandikia 60,000 elfu ngapi. Hasa hicho sio kitu kizuri, na kitu kilichonikwaza zaidi, umeona bana, mimi ni mwanachama wa chama cha CCM, umeona eh? Isitoshe, kitu ambacho kimenikera siku hiyo naendesha gari, abiria nyuma wanaongea, wanatamka. Haya yote haya sio serikali haijui, inajua yote huyu mtu wao. Umeona bwana? Umeona? Hata rais ina maana anashindwa kulifikisha kwa uongozi. Kile kitu kimeniuma sana kulingana serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ambaye ni chama changu. Sasa matope haya yanapakika chini, inamgusa mpaka mwenyekiti ambaye ni mwenye Mama Samia ambaye Suluhu Hassan ambaye ni rais wa jamhuri. Umeona? Sasa mimi kitu kama hicho kimenigusa na kimenikera, nikapaki gari pembeni. Nikawaambia jamani, hii kero haimuhusu rais wa chama. Ana wateuzi viongozi ambao amewateua ndio wa kushughulikia kero hizi. Kwenye swala la rais, mwacheni afanye kazi za nchi. Yeye hawezi kuhusika kufanya vitu kama hivi. Kuna watu wapo kufanya hivi. Sawa. Kwa ile kitu mimi wanisikia, lakini sasa sio uongozi wao kwenda, maana wamuoni. Mbona askari wengine wote wamekaa wako sahihi? Kwa kweli askari wote wako sahihi. Kwa nikitazama askari wako DTO mwenyewe yuko sahihi. Sasa huyu sijui hizi nguvu zinapatikana wapi na anajigamba kwamba ana mamlaka yeye wa kumlanio mtu, sijui nini, amogopi yote mimi ni sasa hicho kitu kinatoka wapi katika nchi ya huru? Mama anataka kila mmoja afanye kazi, ajipatie kipato chake, apate riziki. Na kweli kila mmoja yupo katika mishemishe ya kupata riziki zake, anakwenda kwenye mambo yake. Ina maana mpaka unapokucha asubuhi mtu anaamka anakwenda kwenye harakati, ina maana mahitaji yake ndio anatafuta kwa ufasaha. Sijui umeshanielewa vizuri. Kwa hicho ndo kilichokuwepo. Kwa ushahidi mzuri na sahihi, mimi ni dereva pia. Nimepaki Nyiburu pale, nimepakia abiria. Nataka kuondoka, anakuja abiria mwingine. Anapanda kwenye gari. Nimesimama, anapanda kwenye gari. Napita nenda zangu mbele, nafika Taliani, nimeingia kituoni, nimepaki. Anakuja na bajaji, anafunua kipazia. Dereva njoo, anapaki mbele. Nafika pale mbele, namuuliza unasemaje? Naomba leseni nikuandikie. Sasa sheria gani iko hivyo? Naomba leseni nikuandikie. Ni yuko ndani ya bajaji kakaa. Nikamwambia kwa kosa gani au kuna shida gani? Wewe hujasimama Nyiburu? Nikamwambia ndio Nyiburu nimesimama, lakini nilikuwa nachukua abiria. Hujachukua abiria hapa? Nikamwambia ni kazi yangu kuchukua abiria. Nifanye kazi gani? Hiyo ndio kazi yangu kuchukua abiria. Ndio kazi yangu kuhudumia jamii. Umeona bwana? Akasema haya basi nisamee. Nisamee mimi. Huyu akaondoka zake na bajaji. Sasa sielewi kaniwekea kisasi au kaniwekea nini? Umeona? Yaani mpaka sasa hivi sina amani naye kusema huyu mtu ni vipi. Tunakuja katika kero nyingine ya swala la Zingiziwa. Zingiziwa kule barabara ni la flodi na matajiri wanatengeneza gari zao kutumia pesa. Umeona? Wakati mwingine tunageukia hapa Chanika. Kule hakuna kero ya usafiri. Lakini unafika pale abiria hakuna, gari ziko nyingi, bajaji ziko pale zinapakia. Ile bei ambayo tunapakia sisi ya daladala, bajaji nayo inapakia hivyo inakwenda. Hatukatai, ni kuhudumia jamii wote. Sawa. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anapata shida kiusafiri kule. Sasa wote tukisema tupangane, hizi gari zote zipangane pale, wengine wa huku watapelekwa na nani? Sasa wote tujipange pale. Alafu gari mjini abiria umejaa wengi, wote wanataka kwenda kwenye huduma zao huku mjini. Ina maana tuende Zingiziwa. Inabidi tutafute sheli tugeuke. Umeona bwana? Tugeuke, tunakuja napakia, wengine wanaenda Zingiziwa. Hakuna mwenye shida ya usafiri. Umeona bwana? Na uzuri wenye viti wa serikali za mitaa wa Zingiziwa wako vizuri pia, nao pia wanafanya kazi zao salama salimini. Umeona, wanahudumia jamii zao vizuri, wanakuja kweli, wanazingatia, wanasikiliza maelekezo ya abiria, wanafanya hivi. Kwa kweli wanakwenda vizuri wenye vitu wa Zingiziwa. Mungu awabariki, awalinde na kazi zao. Umeona, mimi nawaona. Ila kero kubwa ilokuwepo, tukichi kilio, tunaomba uongozi pale sehemu ambapo wanaona gari ziishie, tunaomba miundombinu ya barabara iwe sawa na vituo viwe sawa. Hii ni kazi ya daladala. Abiria anatoka hapa kituo kiko kule, uongo aseme atembee mpaka kule inakuwa ni uongo. Kwa hiyo anapotokea, angalia tu dereva usalama wako, tunaangalia usalama wa barabara uko safi, unakaa pembeni, unamchukua abiria, unaangalia usalama, unaondoka. Lakini huyu akikuta umechukua abiria, umeweka gari sahihi pembeni, unachukua abiria, ukitoka pale pia kero, anakuambia umesimama juu kwa juu. Sasa mimi ninavyojua juu kwa juu ni barabarani umesimama juu kabisa.
Umeona, umechukua abiria umezuia huku njia au vipi? Hapo sawa. Lakini nimesimama pembeni, nimemchukua abiria wangu, kapanda, naangalia usalama wa nyuma yangu, naondoka zangu, naingia babani, naondoka. Kuna ubaya hapo? Na hii ni daladala. Umeona, daladala ina maana iko hivyo, changamoto za hapa na pale. Ina maana abiria anatokea sehemu yote, anatokea hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo kinachoomba ni hicho, tunachoomba ili swala, tunaomba viongozi wanaohusika na barabara. Naomba sana panapopelekwa TLB ya mwisho daladala kufika, miundombinu tuhakikishe imefika vizuri. Umeona, kama ni barabara tuingie kwa kiwango cha lami, angalau iwe ni wakati sahihi wa kufika hiyo eneo. Wakati mwingine mvua ikinyesha kule ni shida, magari yanapata shida sana tena. Mimi nimeongea hivyo kwa niaba ya dereva daladala na pia kwa niaba ya chama changu cha Mapinduzi. Naomba hilo swala tulishughulikie kwa ufasaha. Langu mimi ni hilo tu. Asanteni sana.
Jina naitwa Selemani Isa. Sisi ni kero yetu sana kuhusu kuna jamaa askari anaitwa Samu. Anatutesa sana kwa sababu huku abiria yenyewe hamna stendi. Anataka twende kule chini kule. Kule ndo abiria wanatoka wote kule chini. Lakini ukifika kule mara akakufuata na bajaji yake anakukamata. Ana maelezo anakuandikia 60,000. Baina ya hapo mpe 50,000 au 10,000. Kwa hiyo sisi ndo kero yetu sana kwa jamaa, ni yeye peke yake, lakini wenzake wote wanafanya kazi vizuri. Mimi tarajio langu kwamba wakae na viongozi wengine ili waweze ni kumueleza, mbona wenzake wakikaa kule tunaenda tunapakia fresh, unaona, kwa sababu abiria wote wanatokea kule chini, huku hamna abiria. Hata saa 11 asubuhi yeye ukaenda kule anakukamata.
Naitwa Nasri Halifa, ni dereva wa Chanika Kariakoo. Sisi bwana tuna kero na bwana mkubwa anaitwa Samueli. Huyu bwana ukienda kule chini, na chini kule ndio kwenye abiria. Ukienda kule anakukamata, anakupiga 60,000 au umpe 10,000. Anatembea na bajaji nyeusi. Hakuna risiti. Sisi bwana tulichokopo tunakiomba bwana huyu au mheshimiwa hahamishwe hii Chanika hii. Tumemchoka. Anatunyanyasa mno. Wewe umekuona huko sokoni. Huko hamna abiria. Wewe litizame hili gari. Abiria wengi we wanatoka kule chini. Ila sisi tukienda kule ndo shida. Sisi hiyo ndo kero yetu kubwa kwa sisi ni madereva wa Chanika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.